Niwapongeze wanafunzi wote wa shule za Tumaini kwa namna wanavyoendelea na namna wanavyoishi na namna wanavyojitahidi. Kwa kuwaona hao wanafunzi wa form 6 waliomaliza form 5 na form 6, mna kitu cha kujifunza. Tuliwatumia ujumbe mfupi tu kwamba karibuni tena tupate chakula cha mchana wa leo pamoja nao, na sasa tuwape baraka zetu za kwamba wametuheshimisha sana, na pili waweze kupata muda na wanafunzi wa kidato cha sita ili waweze kushare siri kubwa ya mafanikio yao ni nini. Najua mlikuwa mnaishi nao mkiwa form 5, lakini form 5, form 6 sasa hivi mna kazi kubwa kuvunja rekodi ya hao jamaa, kuvunja rekodi ya form 6 2024. Mnahitaji nguvu kubwa sana, vinginevyo mtaondoka, mtatuaibisha, mtaturudisha nyuma, kwa sababu consistent ya Tumaini kupanda ilikuwa ni kila mwaka kwa miaka 3. Hawa wanaondoka wana A, ninyi mnaokuja mnatakiwa muwe na A plus. Sasa sijui mtapataje. Kazi kwenu, mwaulize hawa jamaa walifanya nini kupata hiyo A wote. Kupata wastani wa A maana yake watu wote walifaulu vizuri, lakini ukishakuwa na B na C huko chini na D, basi wote mnaanguka kwenye wastani wa B au wastani wa C. Sawa eh? Kwa hiyo mimi ni ombi langu kwa kidato cha tano na kidato cha sita hasa, samahani, kidato cha sita, mna kazi kubwa sana. Nichukue muda huu kuwashukuru sana kidato cha sita. Mimi binafsi kwa niaba ya bodi mmetuheshimisha sana, na kwa niaba ya shule ya Tumaini tumefanya kazi kubwa. Leo tutawaaga hapa rasmi, tutawapa hata nauli ya kurudi nyumbani, si sawa? Na maji ya njiani. Basi ndio ninazo hapa. Wewe nionyeshe. Hizi zote ni za kwenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmetupa heshima kubwa sana.
Niwapongezeni kwa kufikiria kuwepo kwa siku ya leo, kwa sababu siku ya leo na uhakika kabisa ya kwamba itaweka alama fulani katika maisha ya Tumaini kwa hao wanaobaki, kwa sababu wataona kwamba hata sisi tukifanya vizuri, kumbe tutarejeshwa hapa, na kama tutarejeshwa, nimesikia kuna bahasha, kumbe na bahasha zitatembea. Kwa hiyo niseme tena hongereni sana. Nimesikia wengi wamesema hapa kwamba walimtanguliza Mungu katika kufanikiwa kwao. Niwaambie kwamba kuna maneno yanayosema ya kwamba jipambanie na yeye atakupambania. Kwa hiyo nina uhakika kabisa ya kwamba kufikia kwenu hapa au kufanikiwa kwenu haikuwa kwa kumwambia Mungu tangulia mbele unisaidie. Mlijitanguliza nyie mbele kupambana katika masomo yenu, alafu mkamwita Mungu, sasa tusaidie kwa sababu tumepambana ipasavyo, tunaomba msaada wako. Nadhani ndivyo ilivyokuwa. Au mlimwambia Mungu pambanie, si nyie mkakaa? Kwa hiyo na uhakika kabisa ya kwamba mlimtanguliza Mungu, lakini katika kumtanguliza nyie mlijipambania. Hongereni sana kwa mapambano mlioyafanya. Kwa mapambano mlioyafanya, mmeifanya Tumaini imesikika. Kwa mapambano mlioyafanya, mmemfanya Mr. Bayo hapa anatembea kifua mbele hata kule Karatu. Na yeye kuonyesha ya kwamba mmempambania na mmemtangaza, amewaita siku ya leo kukutana na nyie. Mmesema ya kwamba mmefanikiwa kwa sababu mlienda kwa pamoja.
Maana Waswahili wanasema ukitaka kwenda spidi nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Mmekwenda mbali, mmekwenda pamoja. Leo mko pamoja hapa mkiwa mnafurahi kwa sababu mmetoka pamoja. Kama ambavyo alisema huyu hapa kwamba akifaulu mmoja angeitwa mmoja hapa angekuwa anacheka na nani? Mngekuwa mnakumbushiana mambo ya kitambo na nani? Lakini leo mmekuja wote kwa sababu mliamua kuupiga kwa pamoja na mmeupiga mwingi. Hongereni sana. Na huko kuupiga mwingi mmesababisha matatizo kwa wenzenu, kwa sababu ukiangalia grafu ilivyokuwa inasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ulivyofuata, ilikuwa inapanda gradually, haikuwa steep. Sasa nyie mmelipandisha kweli kweli. Form 6 mliopo, angalieni hiyo grafu ilivyopanda, ili na mimi mwakani niweze kuitwa hapa kuja kuongea ongea na nyie jamani. Kaza msuli. Tunaelewana eh? Na yanawezekana yote. Nimesema pambana mwenyewe, mtangulize Mungu. Weka malengo, yafikie malengo kwa kuweka mikakati ya namna ya kufikia malengo hayo. Yanawezekana. Na namna ya kufikia malengo hayo, viko vikosi hapa mnaviona. Vyote vimeletwa hapa kwa ajili ya kuwasaidia kufikia malengo yenu.
Kundi hili ambalo liko mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi ni walikuwa wanafunzi 53. Division 1 walikuwa wanafunzi 40. Division 2 walikuwa wanafunzi 12. Division 3 mwanafunzi mmoja. Hapakuwa na Division 4 wala Division 0. Ufaulu wa Division 1 hadi Division 2 ni asilimia 98.1. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme matokeo haya yamekuwa na kishindo kikubwa cha ufaulu, kwa maana kwamba malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na Division 1 ya kutosha na Division 2 chache na kuondoa daraja la tatu, ninaona hawa wameenda kwa kasi kubwa sana, wanastahili kupongezwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana tuko hapa.
Mimi ni a former graduate of Tumaini Senior Form 6. Niko mbele yenu hapa kushare na nyie the technique ambayo darasa yetu iliweza kutumia ili kuweza kupata matokeo bora. Tusingeweza kupata matokeo bora isingekuwa kuwa tulikuwa na teamwork, tulikuwa tuna motive, kila mtu alikuwa anajua ni kitu gani kimemleta shuleni, ila pia walimu wetu walikuwa sambamba na sisi. Kwa hiyo pale ambapo tulikuwa tunaona tunakwama, waliweza kutusaidia. Tusingeweza pia bila kuwa na miundo mbinu nzuri hapa Tumaini. The school library, the school laboratory, pamoja na the whole school administration kwa ujumla imeweza katupa support kupitia vitu vingi, sio tu kupitia academic, pia kupitia other sectors like environment, the sports pamoja na chakula pia. Ninachowashauri ni kwamba mjue ni kitu gani kimewaleta shuleni. Maisha ya huko nje sio marahisi. Pia tulikuwa tuna kauli mbiu tatu. Ya kwanza tulisema the milestone is too far but not out of reach. Ndio maana tuliweza kupambana ili kuweza kufikia, japokuwa tulikuwa tunajua kweli kupata division 1 itahitaji much struggle. That's why tuliweza kukaa kupambana ili tuweze kuifikia. The second is teamwork make the dream work. Kwa hiyo tusingekuwa na ushirikiano sisi kama sisi wenyewe tusingeweza kufika hapa. Kusoma kivyako advance sio kweli, ni uongo. Vitu ni vingi, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo kusahau ni rahisi. Ndio maana walimu wanawashauri sana muwe mnasoma kwa group discussion, na ndio kitu ambacho kiliweza kutusaidia. Pia cha mwisho ni kwamba, na mostly important, God over everything. Isingekuwa Mungu, isingekuwa the morning glories na evening glories ambazo tulikuwa nazo, tusingeweza kufika hapa tulipo. Tulikuwa tumempa Mungu kipaumbele.
Basi mimi kwa majina naitwa Sylvia Nemes, nimesoma Tumaini kuanzia O level hadi form 6. Nilivyokuwa advanced nimechukua mchupuo wa PCM, Physics, Chemistry na Mathematics, na nikafanikiwa kupata division 1 ya 5. Kutokana na kupata matokeo hayo, haikuwa kwa uwezo wangu peke yangu au nguvu zetu binafsi darasani, bali tumepata msaada mkubwa kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo nguvu kubwa tulioipata ni walimu ambao walikuwa karibu na sisi, wakituelekeza, wakitutia nguvu. Sio lazima mwalimu akufundishe, ila kuna wakati unahisi kuchoka, kutokuweza kuendelea, lakini walimu wetu walikuwa karibu sana, walikuwa wakitutia nguvu, wanatuelekeza namna ya kufanya, jinsi ya kuweza kufaulu na vitu kama hivyo. Ukiachana na walimu, pia tumekuwa na miundombinu mizuri ambayo imeweza kutusaidia sisi kufaulu vizuri. Kwa kuanza na library ambayo inakuwa na vitabu vya kutosha na pia vifaa mbalimbali ambavyo viko maabara, pia ambavyo tumefanya practical mbalimbali, imeweza kututia wepesi hata kuingia kwenye chumba cha mtihani wa taifa hatukuwa na hofu, bali tulifanya mtihani vizuri kwa kuwa tayari kwa tuko na uzoefu.
Mimi naitwa Abdul Nahonga. Wengine wanaita Abdul Karim, yeah, yote ni majina yangu. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mkurugenzi Mr. Bayo. Mr. Bayo anaipenda sana Tumaini na ndio maana anawekeza sana ndani ya Tumaini. Matokeo haya ambayo tunayaona ni uwekezaji ambao yeye aliufanya. Mimi ningependa kwanza nikushukuru sana kwa kutuletea walimu wazuri. Walimu wetu ni wazuri sana na wanafanya kazi nzuri. Na tumefaulu kwa sababu yao na kwa sababu pia kwa sababu yako, kwa sababu umejitolea sana kwa ajili ya shule hii. Mfano unachukua HGL labda, si ndio? Upo vizuri kwenye somo moja, masomo mengine upo vizuri. Lakini kwenye somo ambapo upo vizuri, litaweza kukusaidia, sawa? Like labda unakuta upo vizuri kwenye geography labda, usilikatie tamaa, sawa? Just do it and then it may come like that. But also cooperation, like the way my friend said, cooperation is the key thing in A level. If you cooperate, wote mtaweza kushine vizuri. Hapa hivi tumekuja wote tunachekelea kwa sababu tumefaulu wote, si ndio? Ungefaulu peke yako ungekuja unachekelea? Hapana. Kwa hiyo mkishirikiana, mkifaulu wote, mtakuja wote mkiwa mna furaha, si ndio? Haipendezi unakuja hapa mwenyewe, unacheka mwenyewe, sio vizuri, si ndio?
Ukisema kwamba kwa sababu nilikuwa na akili O level, kwa hiyo advance naweza nikapasua vizuri, wewe inakuwa uongo. Kwa kuna muda unabidi uwape wengine nafasi, usaidiane nao na kushirikiana nao ili uweze kufaulu vizuri. Kingine ni kwamba tunawashukuru walimu kwa kuwa wamekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wamekuwa kweli wanatupa motisha. Kuna wengine kuna masomo tulikuwa tunachukia, lakini Mungu ni mwema, kupitia walimu wameweza kutuwezesha tukaweza kufanya vizuri katika masomo hayo.
Kuna watu wako hapa hivi form 6 yetu wamefanya kitu ambacho ni unexpected, si ndio? Matokeo yametoka, wanasema Sylvia amepata 1 ya 5 hivyo, si ndio? Kwa hiyo usimdharau anayekuzunguka, ujue atakuinua wapi, ujue atakusaidia nini, si ndio? Mi hapa hivi yuko mtu ambaye labda nimempita division, lakini kuna swali mimi la kwake alinifundisha nimelikuta NECTA, si ndio? Kikubwa ni commitment. Kingine mi siri yangu kubwa sana consultation nimefanya sana, lakini changamoto kwenye consultation inakuja wapi? Unaona, unaenda consultation labda hesabu, unafanya mtihani unapata F, unafikiria hivi huyu mwalimu yani atakuwa ananifikiriaje kwamba naenda consultation still nampatia F, si ndio? Never give up, jiamini, si ndio? Na pia fanya unachokipenda, advance, usichukue kombi ambayo unajua itanisumbua hapo mbele ya safari, si ndio?
So for the word of thank you, what we can say is thank you so much for being a good example to us. Mmetu inspire sana. Yani kwa mfano mtu wa PCM, najua kuna ambao wali give up, lakini kama Sylvia ana ngapi? Ana 1 ya 5. Lazima tu atakuwa inspired, si ndio? Pia PCB pia hawato give up, hata arts pia. Kwa hiyo our sisters and brothers tunawashukuru sana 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 kwa inspiration yenu. Pia kwa walimu tunawashukuru kwa kuwasaidia, lakini pia tunachowaomba, mwanafunzi anakosea, tunajisahau saa nyingine au saa nyingine ni kwa makusudi, lakini msichoke kutufundisha.
Mzidi kutuinspire na sisi tufike zaidi ya walipofika wao. Kwa neno la kuaga dada zetu na kaka zetu, Tumaini imewalea vizuri wazazi, basi huko mnapoenda pia mzidi kuibrand shule yetu, lakini pia mzidi kutumia malezi mliopewa hapa.